Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, kazi ndiyo kiungo muhimu cha mafanikio ya mwanadamu. Watanzania wametakiwa kujiajiri wenyewe ili kuepuka masuala ya udhalilishaji katika kutafuta ajira nje ya nchi ya Tanzania. Zenj TV Online imepokea maoni yao wananchi kwa nyakati tofauti wakiwa katika harakati zao za kimaisha na kusema kuwa kutokana na hali ngumu ya kimaisha imewabidi watafute nje ya nchi kama wanavyoeleza.
Kwanza kama mimi mfanyakazi au mfanyabiashara, tuseme swala la kufikiria watu wanaokwenda ughaibuni kwenda kufanya kutafuta maisha au kufanya kazi, kwa kweli kwangu mimi naona ile swala sio zuri, kwa sababu fursa za kazi zipo hata hapa kwetu. Kazi hapa zipo nyingi za kufanya za mikono, mtu anaweza ukazifanya na ukapata pesa za maana. Hiyo niliwahi kusikia, na pia niliwahi kukutana na dada mmoja aliwahi kuniambia kwamba alipofika huko alipata mateso makubwa sana, akawa ni mtu ambaye anafungiwa ndani, hana uhuru, hana nafasi hata kuweza yaani kila kitu kwake ni kama mtu ambaye amefungwa kifungoni. Kwa hiyo akanashushwa kazi nyingi tu, nyingine zikawa si nzuri kuzungumzia ki media inakuwa haifai, lakini ukweli kwamba huwa wanapata shida sana wanapokuwa kwenye mazingira kama yale.
Kiukweli malalamiko yanatokea, ila hii suala hili sana nahisi serikali wangelitizama zaidi, wakatumia hizi ofisi ama sehemu ambazo zipo nahisi kama parking za pale, wakawaajiri watu, sio lazima wakawa na elimu kubwa. Zipo kazi ambazo anaweza kufanya mtu ambaye hakusoma. Wengi wao wanaenda hawakusoma na wanatafuta njia ya kujitatua. Katika uajiri wa majumbani wa hapa, mshahara ni mdogo, mtu analipwa 60,000, 70,000, wachache wanalipa laki. Hasa nahisi kutoka hapa kwenda wanafuata mshahara kuwa mkubwa, kwa sababu kwa tathmini niliyoisikia wanalipwa 500,000, 400,000, 600,000. Kwenda kule akayakuta nao yakuta ndo mtihani, sababu binadamu hatufanani. Wewe utakapomtuma mwenzio hapa kama hapa, utakuwa una nadharia, wale watakuwa na mambo yao mengine. Sasa kwa upande wa kwenda watu kufanya kazi, serikali ingetafuta kazi zaidi za kuwaajiri, kwa sababu kipato cha wengi wa Tanzania cha chini, hawawezi kujiajiri wenyewe. Sasa hivi wauza vitumbua wengi, wauza chapati wengi, wangefungua viwanda na kuchukua watu hata ambao hawana elimu kubwa, wakawaajiri. Zile kazi zipo za kufyagia, za kusafisha vyoo, za kupeleka chai na kadhalika. Hilo ndo wazo langu mimi kwa serikali, wangewafikiria watu wengi ambao hawana elimu, kuwatafutia kazi ambazo sio lazima wana vyeti vikubwa au wana kiwango kikubwa cha elimu. Wako ambao hawana elimu wanatamani kujituma.
Mimi kwanza nasema pengine nyumbani ni nyumbani, kwa sababu mwanamke unapotoka pengine unaenda nje ya nchi, hujui mazingira yakoje, na wengi tunawaona majirani wanaporudi wanasema wengine mishahara yao hawapewi, wengine wananyanyaswa, wanafanyishwa kazi pengine masaa mengi na kazi pengine za wima, wakirudi huku migongo haifai, na wengine pia wakifika kule wanafanyiwa udhalilishaji wa kila aina, ikiwemo kuingiliwa kinyume na maumbile na mengi mengineyo.
Na vile vile nataka kuongelea hili swala la vijana kwenda nje kwa ajili ya kutafuta maisha na vile vile kunyanyasika. Hii nataka kuambia kwamba vijana, zile fikra za zamani kwamba kwenda nje unaweza kupata mafanikio ya haraka haraka ndo zinawapelekea huko. Lakini sasa hivi tunawataka kuambia kwamba nchi zetu zimefunguka, Tanzania bara na visiwani vile vile. Wanaweza wakafanya biashara za ujasiriamali, tena zipo nyingi. Maana tukiongea sisi ndo vijana na ndo wajasiriamali. Mtu asitafute sababu kwamba nikienda nje mimi naenda kupata mafanikio ya haraka. Basi hata hapa mafanikio yanapatikana, ni namna gani unaweza kujituma. Vile vile kwa wale vijana ambao tukiwaambia kwamba bana, hapa ukifanya hiki na hiki unaweza kupata, wao wanakatisha tamaa. Hapana, sio kweli. Hapa mtu akubali, asikatae, hebu jaribu. Biashara ziko nyingi siku hizi, kwenye maboti ukipanda unakuta vijana wote wanapeleka biashara Zanzibar, wanapeleka biashara bara na sehemu zingine. Kwa hiyo hata hizi nchi zetu za Kiafrika mtu unaweza kuhangaika nao ukafanya biashara kubwa kabisa.
Kwa upande wa mratibu wa chama cha wafanyakazi wa hifadhi mahotelini, majumbani na kazi nyinginezo Zanzibar, Francisca Camillus Clement, naye analizungumziaje swala hilo?
Chama cha wafanyakazi tunadili na mwanachama, kwa hiyo inawezekana walokwenda Omani ni wengi, Lakini wanachama wa chama cha wafanyakazi wa CHODAWU waliokwenda Omani kwa mwaka 2019 ni jumla ya wanachama 20. Wao ndio ambao wameondoka hapo wamekwenda kufanya kazi huko kwa mikataba ya miaka miwili miwili. Lakini ambao mpaka sasa wanaendelea kufanya kazi na wako katika mazingira mazuri ni jumla ya wafanyakazi 12. Wafanyakazi nane wao walipatwa na changamoto mbalimbali, changamoto ambazo ziliwafanya wengine wafanye kazi kwa muda miezi 6 warudi, wengine wameamua kufanya kazi kwa muda tu wa mwaka mmoja ambao aliingia Januari mpaka hii Disemba, wamerudi wanasema kwamba sitarudi tena kwa sababu ni utaratibu, alishafanya kazi mwaka mmoja anakuja likizo ya mwezi mmoja alafu anakwenda kumalizia mkataba. Kwa hiyo kuna wengine ambao wamerudi wamesema hawaendi kumalizia tena ule mkataba. Changamoto nyingi ambazo hawa kwa namna moja ama nyingine zimewakuta. Lakini kubwa zaidi ni kazi nyingi, kufanya kazi bila kipimo. Wanafanyishwa kazi masaa mengi ya kazi kuliko muda wa kupumzika. Yaani anafanya kazi mpaka saa 7 usiku. Kwa maana analala masaa mawili tu, saa 8, saa 9, saa 10 anatakiwa kuwa macho tena. Kazi nyingi, muda mdogo wa kupumzika. Katika wengi ambao nilizungumza nao walilenga hivi. Lakini mbali na hivyo tulikutana na moja ambayo ilikuwa yeye huyu alirudi kwa sababu ya udhalilishaji. Kitu ambacho kilichomtokea, alitoka hapa aende akafanye kazi, lakini alipoenda kule ikawa kinyume, akataka apewe mume amuoe, kwa maana kule amekwenda yeye kwa kuolewa na si kufanya kazi. Lakini wakati huo huo hapa Zanzibar ameacha mume wake. Kwa hiyo amekwenda kule kujitafutia, akakutana na changamoto hiyo. Kwa hiyo ilibidi katika mazingira hayo ashindwe kufanya kazi kwa sababu ikaendea kazi na si kuolewa. Kwa hiyo huyu alirudi katika mfumo huo. Lakini hao 12 wapo bado wanaendelea kufanya kazi, na kwa mawasiliano wanasema kwamba wanaendelea vizuri na hawana tatizo. Mimi bado niendelee tu kuiomba serikali, kwa sababu wafanyakazi hao wanakwenda kwa namna mbalimbali. Kuna wanaokwenda kwa njia sahihi kwamba wanaenda kufanya kazi, lakini wapo ambao wanakwenda kama walioalikwa na marafiki kwenda kutembea huko. Kwa hiyo wanatumiwa visa ya kumtembelea rafiki, kumbe anakokwenda kule anakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo huyu unakuta hata akipata shida kule, sisi takwimu sahihi tunakuwa hatuna. Lakini vile vile serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweza kuweka mazungumzo rafiki na serikali za hizi nchi, kwa sababu tumeona Tanzania bara sasa kumefungwa, hakuruhusiwi mtu yote kwenda kufanya kazi nje mpaka utaratibu utakapokuwa sawa. Lakini sasa imetumika mwanya mkubwa, wafanyakazi wale wanatoka kule wanaondokea hapa Zanzibar kwa sababu hapa ndo kuko wazi. Kwa sasa tuangalie namna gani. Watanzania ni watu wema, watu wazuri. Wenzetu wanapokuja hapa tunawakarimu, tunakuwa na ukarimu hali ya juu. Basi na sisi tunapoenda kule kufanya kazi tunajitafutia, kuwe na njia ambazo nchi na nchi itaweka ulinzi kwa hawa watu, kuwe na makubaliano rafiki ambayo tunajua yapo, lakini kuboreshwe hali bora kwa wafanyakazi wa majumbani.
Nadhani mtazamaji wa Zenj TV Online tumemsikia maelezo yake ya kutosha kwa habari na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment channel yetu. Ashura Ali, Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.